Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kirafiki wa kimataifa ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo katika Falme za Kiarabu pale Dubai ni mchezo ambao umelikutanisha taifa la Angola dhidi ya taifa la DR Congo, ambapo ikumbukwe huu ni mchezo maalum wa kirafiki ikiwa ni sehemu ya maandalizi kuelekea katika michuano mikubwa ya AFCON, ambapo ikumbukwe timu ya taifa ya Angola wapo AFCON na DR Congo wapo AFCON, na wote wapo pale katika Falme za Kiarabu wakiendelea kujifua kwa ajili ya michuano ya AFCON inayotarajiwa kuanza tarehe 13. Sasa siku ya leo mapema tu taifa la DR Congo limeweza kucheza mechi ya kirafiki dhidi ya taifa la Angola na mchezo huu umeweza kumalizika kwa sare ya 0-0. Lakini katika mchezo huu mchezaji Hennock Inonga Baka Varane, mchezaji wa klabu ya soka ya Simba, ameweza kupata nafasi ya kuaminiwa na kocha Sébastien Desabre katika kikosi cha kwanza cha taifa la DR Congo, ambapo Hennock Inonga Baka Varane alianza katika eneo la beki wa katikati sambamba na beki wa klabu ya soka ya Olympique Marseille ya pale Ufaransa. Hapa tukienda kumwongelea Chembemba ambaye ndiye kapteni wa taifa la DR Congo, na tunashuhudia katika kikosi cha kwanza cha DR Congo ambacho kilianza, Hennock Inonga Baka Varane ndiye mchezaji pekee anayetokea barani Afrika ambaye aliweza kupata nafasi ya kuanza katika kikosi hiki cha taifa la DR Congo almaarufu kama Leopards. Ama kwa upande mwingine mchezo huu ndo kama hivyo umeweza kumalizika kwa sare ya 0-0, lakini Hennock Inonga Baka Varane ameweza kucheza dakika zote 90 na kuonyesha kiwango bora sana. Ikumbukwe DR Congo wapo kundi F, ambapo kundi hili F linaundwa na Morocco, Tanzania, DR Congo yenyewe sambamba na Zambia. Kwa hiyo tunashuhudia katika michuano ya AFCON 2023 Tanzania watakwenda kukutana na DR Congo. Kwa hiyo ndio hivyo, wao tayari wameshaanza kucheza mechi za kirafiki, huku Tanzania wakitarajia kucheza mechi yao ya kirafiki siku ya Jumapili dhidi ya taifa la Misri, ambapo ikumbuke Tanzania wao wako Misri wakiwa wameweka kambi. Kwa hiyo ndio hivyo, Hennock Inonga Baka Varane mchezaji wa Simba ameendelezea pale alipoishia, kwa sababu mara ya mwisho kuitwa katika taifa la DR Congo aliweza kucheza mechi zote mbili ambazo zilikuwa za ushindani, na hatimaye katika mchezo huu wa kirafiki akiwa ni mchezaji anayecheza soka la kulipwa Afrika ndiye peke yake ambaye alifanikiwa kuanza katika kikosi cha kwanza cha DR Congo. E bwana, kama ni mdau wa michezo unao nafasi ya kwenda eneo la comment kwa upande wako kwa kile ambacho anakionyesha Hennock Inonga Baka Varane, wewe unamkubali kwa asilimia ngapi? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.